Yes, kwa mara nyingine tena huyu ni Bwisengo kutoka Grand Bwisengo TV. Tunaendelea kuwakaribisha kwenye viwanja vya studio yetu. Na bila kuponda muda, leo tunaye mgeni rasmi ambaye moja kwa moja acha niweze kumkaribisha kwenye viwanja vyetu ili muweze kumfahamu. Mgeni wangu, karibu sana.
Shukuru nimekaribia. Ya kwa majina ni Mapenzi vya Sasa. Ya mimi ni mwanafilamu. Nilisikia umenipigia simu, nilikuwa nitafuta sana, lakini saa hii nimeitika mwito wako, nimefika kwenye ofisi yako, nashukuru kuiona. Ya hii ni studio nzuri sana kabisa.
Asante sana, na sisi pia tumeshukuru kwa kukubali mwaliko wetu. Karibu sana.
Ya nimekaribia, niko hapa. Ya hivi nafuatilia tu kipindi yako bwana kiongozi.
Asante sana, asante sana, tunashukuru sana.
Ya
Na by the way, mimi napenda Kiswahili chako, sijui wewe ni Mkongomani ama?
mimi ni Mkongomani, nimetokelea Kongo, nimekomalia Uganda.
Okay. Aha.
Ya
Ah, sasa kama umekomolea Uganda, mbona Kiswahili ni cha Kongo kabisa? Ama Uganda waongee Kiswahili?
Uganda tunaongea kila lugha mbalimbali. Ya unajua tumekomalia pale Uganda, lakini Swahili yangu si nzuri sana.
No, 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 iko perfect.
Naongea broken.
No, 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 Kiswahili kizuri.
Ya
Mimi nakitamani. Asante sana. Lakini pia hongera, depuis nikuone siku ya kwanza na hadi hivi kila wakati nikikuona wewe ni mtu wa kutabasamu sana.
ya merci. Ya Ya njoo ile kabisa.
Kwa nini?
Ya unajua
Kuna secret?
banasemaka kila mtu kwenye anaenda kokote talent yake ndio inaenda iko na waka nyota, unaona. Ya maki ile ilikuwa ni kipaji tokea nizaliwe.
Okay, vizuri.
Ya uko naona ya
Hongera sana. Yeah, no, kuna wengine utakuta wanafunga funga sura kila mara.
mie siku kabisa mie niko kipenzi kia watu.
Lakini depuis nikuone,
Ya maki mie niko mtoto wa watu, niko kipenzi kia watu, kila fasi nacheka na furahi.
wow, vizuri. Ya, na unaonekana pia mchangamfu.
Ya njoo ile kabisa.
Ya, asante, tumeshukuru sana. Ndugu, mimi nimependa tuweze kuwa pamoja na wewe hapa kwa sababu ya taarifa ambazo tulizipata. Kupewa taarifa kwamba imepokea mwanafilamu hapa nchini London kutokea Uganda. Vipi hizi habari za wewe kuwa mwanafilamu zinakaje? Ziko sahihi?
Ile ni kweli. Ya ile ni kweli, kama ulisikia habari ni kweli juu wakati 2005 2005 ya tulifika pale Uganda, kuna vitu nilikuwa nafanya, nilikuwa na marafiki yangu nafanya vitu wanacheka na baki wanafuatilia tu mie tu kabisa.
Yes.
Nafanya vitu wanacheka, make bamingi wananja niita ndakuwaka mwana filamu, ndakuwaka mwana sanaa, vitu sawa vile unasikia. Ya mpaka vile tu nikakomala mpaka saa hii. Ya ndio maana nilikuwa na ile talent ya kusema sema mimi naweza cheza filme, na kama ulisikia zile habari ni kweli.
Okay. Ina maana depuis 2005 wakati ungali mtoto watu walianza kuona hizo mbegu.
Ya kabisa nilikuwa niko na miaka chekesha watu, nafanya vitu vya michezo, watu wanapenda kabisa.
Vizuri sana.
Ya.
Na baada ya watu kukuambia kwamba wewe unafanana kuwa mwanasanaa, ulichukua hatua ipi hasa kwa
Ya wakati waliniambia vile, na mimi nilikuwa naona kabisa ninachekeshaka watu sana. Ya mimi nachekesha watu sana sana tena sana. Nisema niko na hii kipaji, na nilikuwa nishasema mie niko naambia familia yangu, mama yangu niko namwambia mie, kila familia yangu yote kwa mimi nafika, ninabambia mie ndakuwaka tu mwana filamu. Make ndachezaka movie, nicheze filme, Mungu akinisaidia kabisa. Binyi biko muroho yangu vya kuhusu talent yangu niko na wazia vikitimilika tu. Ebo mimi nakwambia kabisa ndakuwaka mwana filamu tena maarufu. Ile ndio tu maneno nilikuwa naambia kwa nyumba kwetu.
Vizuri.
Ya unaona ya
Vizuri sana. Sasa ili upate hiyo shauku ya kutamani siku moja uje kuwa mwanafilamu mkubwa, bila shaka ni kitu kilichopingika kwamba kulikuwa na wanafilamu wakati ambao wewe yawezekana ulikuwa ukiwatazama. Ni wanafilamu gani hasa hasa ambao ulikuwa ukiwatazama wakati hadi wakakuinspire, wakakupa ile hamu ya kupenda nawe kuwa mwanafilamu?
aha. Wa kwanza mwenye nilikuwa nafuatilia Jasa Jasa. Jasa Jasa natokelea Kongo, fasi kunaitwa Goma.
Yes.
Ya Jasa Jasa. Wa pili ilikuwa Papa Andre Mwamba Matembele anatokelea Bunia. Watatu ilikuwa Kanumba. Ya Kanumba alikuwa nafuatilia movie zake sana kabisa na nikazipenda sana. Kwa sahi amefariki lakini kwa ginji alikuwa anafanya akti zake kabisa zilikuwa nanivutia sana. Ya na mimi nikafanya maki nguvu yoyote nione kwa ginji mimi nezi penda nikuwe kama wale, wala niwe kama mimi nezi anja hii vitu vya mafilmu.
Ya
Sasa asante sana, tunashukuru. Sasa baada ya kupata hizo taarifa kutoka kwa watu kwamba una kipaji cha kuweza kufanya filamu, wewe binafsi ulichukua hatua gani kwa kuendeleza hicho kipaji?
mie hatua yenye nilichukua, sikuchukua pale pale. Nilikuwa ningali mtoto, nilifikiza miaka 12, miaka 12, unasikia ya. Nikaanja kikundi kuunga watoto, tunakuwa nacheza mateatre. Yeah, hii mateatre ya kucheza usiku inaisha, wakati mchana mabutoto vitu sawa vile. Wakati nilikomala nilifikiza miaka 15, nikaunga kikundi. Kikundi tulikuwa watu 7. Ile kikundi nikaiita, niliipatia jina ya New Talent Move Antuka. Ile ndio ilikuwa grupe yangu. Ya na filme moja nilicheza ya kwanza inaitwa Mwanzo wa Maisha, iko na part 1 na part 2. Filme ya pili inaitwa Ukosefu wa Familia, unasikia? Ya tatu inaitwa Reception. Ya wakati nilicheza zile filmi kwa ukweli, ya ilikuwa maisha, unajua pesa hakuna, tulikuwa kule tungali Afrika, maki ilikuwa nifasi kwenye maisha iko shida sana. Ya pale pale nikaikala, sikufuatilia tena vya mafilamu sana. Huko naona ya mpaka hivi ninafikia kwa hii maisha, maki nilipitia vitu vya mingi sana. Na filamu maki mimi nasemaka hakuna kitu chenye mie kitaingia mroho yangu chenye zaidi ya filamu.
Wow.
Ya njoo ili kabisa ya.
Wow. Yaani kwa sasa sofa, wakati ulipokuwa bado huko Uganda ulicheza filamu 3.
Ya nilicheza filamu 3 kabisa. Ya ya
Wow. Sasa ni kipi ulichojifunza baada ya wewe mwenyewe, kwa sababu wakati bado ungali mtoto ulikuwa unaona kwa wengine wanacheza filamu.
ya.
Sasa hadi ukafikia wakati ukaunda kundi lako mwenyewe ukaingia uwanjani kucheza filamu.
Nika ya.
Sasa ni feelings ulianza kujisikiaje baada ya wewe mwenyewe kuingia uwanjani kucheza filamu?
Ya wakati nilicheza filmu ya kwanza pale, unaniuliza maki mzuri sana kabisa. Ya wakati nilicheza filmu ya kwanza, fasi yote nilikuwa napita, balikuwa wananiita comedian. Comedian anapita, mcheza filamu anapita. Wakati na mimi naona kabisa ile mapicha iko natembea mubatu, nilikuwa nasikia mimi napenda sana. Ya ni juu tu nilikuwa sina mapato, nilikuwa sijatia ku YouTube. Ya nilikuwa sijatia kwenye YouTube, lakini saa hii njo ningali natafuta sasa watu wenye wanaweza nisaidia kwa hii maisha yenye niko ndani, nione kama mimi naweza ungana nao wala kama mimi naweza pata ingine nguvu yoyote ya kunisapoti, nione kama mimi naweza endelesha vitu vyangu tena vya nini vya mafilmu.
Wow, vizuri sana, vizuri sana.
Ya ndio maana nimeitika mwito wako, nasema acha nikuwe nifanye interview juu hii interview hapa njoo yangu ya kwanza hapa Mkanada.
Okay, bien sana.
Ya ya
Bien sana. Sasa na sisi tumeshukuru, hakuna shida, na sisi tutafanya vyote tunavyoweza ili kujaribu kukusogeza mbele katika hiyo kazi.
ya
Maana ndo furaha yetu. JB TV inatamani kusukuma vipaji vya vijana mbele. Kwa na mimi pia pamoja na timu yetu kwa ujumla tumefarijika sana kupata hizo taarifa kwamba wewe ni mwanafilamu na nina uhakika kwamba umefika mahala sahihi.
Ya ya tuka nashukuru sana.
Sasa baada kama ambavyo umesema kwamba Uganda maisha yalikuwa ni magumu kidogo, ndio maana hiyo kazi haikuweza kuendelea.
Ya
Sasa kwa sasa umekuwa Canada, sehemu inaitwa London.
ya ya
Sasa mpango wako ukoje kuhusiana na kuendeleza hicho kipaji?
ya mimi bwana, ya kipaji yangu ni ile ile. Ya nilikuwa natafuta kama ndapata producer mzuri mwenye naweza nikajiunga naye tunasaidiana. Mimi niko fresh, make niko free saa yoyote mwenye ndapata wote, make mie ninatumika kwa kila kazi yoyote. Niko director tena niko mwanasanaa, make kungambo zozote niko mwenye ndapata wote mwenye tunaweza tukaungana na nigusa kumgongo na mimi namgusa kumgongo, tunasukuma kazi mbele. Mimi niko tayari.
Vizuri sana.
Njoo ile kabisa.
Ya, asante sana. Na kama unavyojua, nafikiri hapa pia pana vijana wengi wanaweza kufanya hizo kazi na wanaofanya hizo kazi. Vipi, una nini cha kuambia kuhusiana na vijana wa design hiyo?
Ya vijana wenye nimekutana hapa Mulanda, mie shauri naweza kuwapatia ya Mungu akinisaidia, niko na vision yenye vitu yenye mimi nataka nifanye. Ya Mungu akinisaidia tu vinakuwa fresh, wakafurahishwa navyo, tunawakaribisha sana. Ya tunawakaribisha sana juu hii kikundi yangu ya New Talent Move Antuka ile ilikuwa ni Afrika.
Sasa hapa nimefika hapa, hii studio yako ndio inanipokea. Ya make ninashukuru sana. Ya make vyote vyenye ndafanya bakavifurahishwa navyo kabisa, mie ndakuwa tayari kuwapokea.
Asante sana.
Ya juu wanasemaka kichwa moya haiwezi kajenga nyumba.
Asante. Ni kweli.
Ya inaombaka kukue watu mbili watatu njo nyumba itafanya nini?
Isimama.
Itashimama. Na kila kazi ni vile. Unaona ya.
Kwa niaba ya ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, umesema kwamba kuna maono ulionayo, kuna kitu nafikiria kukifanya. Yawezekana umeongea kimafumbo, anayekutizama hapa asiweze kukuelewa. Ni kipi hasa unachofikiria kukifanya kitakachowafanya wakifurahie na kujoin?
Ya mie filamu nacheza, napenda kucheza filamu za kuhusu ushauri wa maisha. Ya napenda kucheza filamu za kuchekesha. Ya napenda kucheza filamu za unyumba. Ya napenda kucheza filamu ya mtoto mwenye hakusikia wazazi, tuseme anapenda ushauri, vitu kama na hivyo. Ya make ni vitu vyenye vitakuwa vizuri kwa vijana na kwa wazazi wenyewe.
Ya, asante sana. Tunawatangazia ninyi vijana wa London, lakini pia sehemu popote ulipo, tuna mwanafilamu ambaye ana uzoefu wa kufanya hiyo kazi na anatamani kupata watu wa kuweza kufanya nao kazi. Na yawezekana nawe pia unahisi kwamba unaweza ukacheza filamu, unaweza ukacheza comedy, unaweza ukawa producer. Nafikiri itakuwa ni jambo la heri sana mkikutanana pamoja kwa ajili ya kuweza kujadili namna gani mwezavyo kufikisha hii kazi mbele. Yes, ndugu Mapenzi, kabla tujaondoka, una kipi cha kuambia mashabiki? Una lipi la kuambia, neno la mwisho kwa watazamaji wako?
Ya mashabiki, hii ndio mara yangu ya kwanza kuingia Bisengo TV. Ya washabiki wa Bisengo TV nawapenda sana. Hii ndio mara yangu ya kwanza kuingia live. Ya naomba tu Mungu anisaidie vitu vyote vyenye ndakuwa napitiza kila kipindi mkuwe nakifuatilia. Ya na nawapenda sana, nashukuru. Vipindi vya mingi viko mbele vya kuwachekesha kwa kila namna yoyote, kila style yoyote yenye mnataka kabisa ndawafurahisha ndani. Ya na chengine tunaomba tu, unajua si ni wa vijana wa London, inaomba nyie kwenye hamuko, si hakuna kitu tutaweza. Yes. Inaomba tu mtutilie tu nguvu, mtusupport, ya mulike, mucomment, ya mfanye kila kitu kabisa juu ya kutujongesha mbele. Ili kakuwa pale kabisa tutashukuru sana. Ya na kwa hiyo Mungu awabariki.
Na bila kusahau, mtangazaji wako hapa ni Bisengo kutoka Grand Bwisengo TV. Tunaendelea tu kuwakumbusha kwamba usisahau kubonyeza batani nyekundu na kuweza kushare video hii kwa ajili ya maendeleo ya TV yako pendwa. Asanteni sana na Bwana wabariki. Tutaonana siku nyingine.